Naam, na wakimbizi katika kambi za Dadaab na Kakuma wanaendelea kunufaika na mpango wa sayansi ya teknolojia, uhandisi na hisabati maarufu kama STEM kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa linaloangazia masuala ya watoto yani UNICEF na mashirika mengine kupitia Prospects. Mwanahabari Catherine Imuraget ametuandalia makala yafuatayo.
Alikuwa na umri wa miaka 11 tu alipotoroka Sudan Kusini kufuatia kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ulimwengu alioujua ulisambaratika. Ingawa mambo yamemwendea segemnege, elimu inasalia kuwa tumaini lake pekee maishani. Alijizolea alama ya A ondoa kwenye mtihani wake wa sekondari mwaka jana.
Actually, the first time when I come in Kakuma in 2013, I come with the family of my elder brother, that is wife and the children. I come with them and I left my parents in South Sudan in 2013. That is during the outbreak of war in South Sudan that happened here. I have been staying together with them until now. I have never met with my parents since that time, and I hope they are okay too.
Mwanafunzi huyu wa zamani katika shule ya sekondari ya Vision anahusisha alama hizo na walimu waliojitolea ambao walisisitiza mpango wa sayansi ya teknolojia, uhandisi na hisabati STEM.
These teachers who are teaching biology, physics, chemistry, they really inspired me. And through the support that the Prospects employ them, I really got that courage to achieve the grade that I wanted.
Anapotoka shuleni, ana matumaini kuwa ataacha kumbukumbu za kutamaniwa. Wakati anapania kuendeleza masomo yake na kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari.
The first thing that inspired me to study a Bachelor of Medicine and Surgery is to save the life, to see how my mother suffered with the foot disease.
Upatikanaji wa maabara pia ulimwezesha yeye na wanafunzi wengine kujifahamisha na sayansi ya vitendo, maarifa waliotumia wakati wa mitihani ya kitaifa. Katika ulimwengu ambapo wakimbizi hawaonekani wala kusikika, Wiwal ni mmoja wa wanafunzi wengi mahiri ambao wamechagua kutoruhusu nyakati za taabu kuwaondolea amani wala ndoto zao za kesho. Pia tunamkuta Anisa Abdullahi, mwanafunzi wa zamani wa shule ya wasichana ya Tumaini, mwenye umri wa miaka 19, uso wake ukiwa na furaha na tabasamu baada ya kufaulu katika mtihani wake wa darasa la 8 mwaka jana.
I will tell girls to develop a positive mindset. Everything becomes with the attitude that you have. If you believe something is difficult, then it will be difficult. But if you believe that you can do it, then you can do it. Those are just stereotypes that girls do well in literature subjects while boys do well in STEM subjects. I'm a girl and yet I performed well in biology. So
Abdullahi akisimulia walivyotoroka nchini kutoka Somalia mwaka 2015 kutokana na vita vilivyokuwa vikishuhudiwa huko. Anatambua usaidizi kutoka kwa walimu, huku shirika la UNICEF likichangia pakubwa kwa masomo yake, lakini pia kurai walimu zaidi kuajiriwa.
it lacked some teachers such as the physics teacher. We didn't have a subject such as physics, geography, computer, agriculture, home science. Those subjects are not in our school simply because there are no teachers. And it will be really good since when students have such a wide range of subjects, they can also have a wide ideas on what to do. The career choice could be wide.
Mwalimu mkuu wa shule hii anasema ilianzishwa mwaka wa 2014 na kutoa nafasi salama kwa wanafunzi wakimbizi, shule inayokuza elimu na vipaji miongoni mwa wanafunzi. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 377, wote chini ya udhamini wa elimu.
Most of these girls are coming from war-torn countries. Some of them have not come here with their parents. Some have not come here with any relative. They are the only ones within the camp. Therefore, this girl to survive within the camp, she must have the supports that they need.
And maybe somewhere where they can share all the challenges that they are going through, even on a daily basis or even on a weekly basis, to get the support.
Katika shule ya sekondari ya Bright Star Integrated, wanafunzi hawa wako kwenye harakati ya maonyesho na uvumbuzi wa kisayansi. Miongoni mwa ubunifu ni matumizi ya mabaki ya miwa kutengeneza cardboard. Ubunifu huu ukilenga kupunguza uchafuzi wa mazingira.
These raw materials, which are from sugarcane remain, can actually replace the one which you can get from the wood products. So that is how deforestation is going to be reduced.
People, after consuming sugarcane, they just dispose the waste. So they pollute the environment. That's why we came up with this project to reduce the environmental pollution.
Wakiendelea kuonesha ubunifu wao, wanafunzi hawa wanatumia teknolojia ya fomu ya Google kupiga kura na kutoa matokeo haraka ikilinganishwa na upigaji kura wa kupiga foleni. Wanafunzi hawa wakisema teknolojia hiyo inaweza kutumika kwa uwazi na ufasaha. Msaada wa elimu kwa wanafunzi wakimbizi katika kambi hutolewa kupitia Prospects. Prospects ni ushirikiano unaohusisha Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufalme wa Uholanzi, serikali ya Kenya, UNICEF, UNHCR, Shirika la Kazi Duniani. Ni mpango wa kila mwaka wa maendeleo ya kibinadamu unaolenga kubadilisha jinsi serikali na washikadau wengine wanavyokabiliana na hali za kulazimishwa kuhama. Sarah Musengia, afisa wa elimu UNICEF Kenya, anaeleza kuwa ushirikiano huo unalenga kuimarisha mazingira wezeshi ya ujumuishaji wa kijamii na kiuchumi kwa watu waliohamishwa kwa nguvu kupitia elimu, ajira, ulinzi na miundombinu muhimu kwa lengo la kujenga uwezo wa kujitegemea.
We have a high number of out-of-school children within the refugee camps who are not known who they are and where they are. What we envision to do is carry out an out-of-school children survey within the refugee camps to be able to ascertain who these children are, where they are, and why they are out of school, and explore probable solutions with the communities on how we can be able to bring these children to school.
Catherine Imuraget, KTN News.
Na mtazamaji, kwa majuma kadhaa sasa Kenya